Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle fulani la uhakika tumekuandalia story tatu ambazo tunataka tuweze kujadiliana kuhusiana na story hizo hapo. Na imani kabisa uko poa mda wangu wa Thejinnaz, na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, emfanya kufanya hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa, na tukiwa mwishoni kabisa mwa mwaka 2021, tukiwa kabisa tunajiandaa kukaribisha mwaka 2022, na imani kabisa mda wangu utakuwa na malengo mengi sana ambayo tayari umeshayaweka kwa ajili ya mwakani. Okay, twenzetu sawa kabisa katika business battle fulani la uhakika. Na mimi wako Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz. Kwanza kabisa ni kuhusiana na kilichotokea jana usiku. Jana usiku ilikuwa ni miaka 7 ya Shishi Food, na imani kabisa ni kitu kikubwa sana ambacho Shilole amekifanya kwenye maisha yake, amekifanya kwa watu wa jamii yake na Tanzania kwa ujumla. Bwana, biashara kusimama ndani ya miaka 7 sio mchezo kabisa. Anahitaji pongezi nyingi sana kwa sababu wapo watu wengi sana walioanzisha ndani ya hiyo miaka 7, lakini leo hawana hata biashara hata moja na wameshindwa kabisa kusimama, na waliona biashara ya chakula sio biashara nzuri kwao. Lakini Shilole alisimama licha ya kuwa na changamoto nyingi sana za kimahusiano huku na kule, lakini ameweza kuisimamisha Shishi Food, kula kujigaragaza. Moja kati ya slogan ambayo naipenda sana na nilishawahi kucomment kwenye page yake nikamwambia inabidi uje ufanye kitu juu ya hii kula kujigaragaza, ufanye bonge moja la event ambalo litakuwa la kukumbukwa bwana. Kula kujigaragaza iwe event ambayo inaweza ikazunguka hata Tanzania nzima, watu wanakula misosi wanafanya nini, au ikaweza kufanyika sehemu hata mara moja kwa mwaka. Akasema huo ni mpango ambao tayari upo na watu wanaofanyia kazi. Nikasema safi sana, na alinijibu kwenye comment, sikumbuki kama naweza nikaiona, ningeiona ningekusogezea. Lakini pia kuna njia nyingi ambazo amezipitia ili kusudi kuiweka pale Shishi Food, na imani kabisa kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya ili kusudi Shishi iwe pale ni kujiupdate kila siku ili kusudi watu wasimzoe. Unajua watu huwa wanajisahau kwamba anafungua biashara, watu wamependa labda juisi yake, anaweka embe, anaweka parachichi, labda na tende kidogo, ameshawakamata watu, watu wanapenda. Hebu jaribu kubuni hawa watu, nikiwaongezea kitu fulani wataendelea kuwepo pale na nitaongeza watu wengine. Hiyo ni kujiupdate kila siku. Biashara inahitaji uwe mpya, hiyo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi na mbali sana. Kwa hiyo Shilole amefanikisha hilo licha ya kuwa na changamoto nyingi sana. Narudia kusema hivyo kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanya ukashindwa kufanya biashara au kufanya michongo yako kama mahusiano. Mahusiano yako yakiwa sio mazuri, na imani kabisa hata mambo yako hayatakwenda vizuri. Lakini tumeona Shilole amepambana na mahusiano mengi, tumeanza kumjua jua sana kipindi yuko na Nuhu Mziwanda, amekuja akaja kwa Uchebe, amekuja yuko na huyu Rome sasa hivi, lakini maisha yanaenda, biashara zake anaendelea kuzichapa. So wanawake wanaweza kumaintain sana hivi vitu, yani anaweza akawa na mahusiano ambayo sio mazuri na akaendelea kufanya vizuri kwenye biashara zake. Lakini wanaume mara nyingi hata awe tajiri vipi, nyumba ikiwa haiko vizuri, mwanamke wake wa ndani akiwa ana mgogoro naye, mara nyingi wanaume wanafail, na ndio wale ambao unawakuta wako kwenye mabaa wanakunywa, wanafanya nini, kelele nyingi, anaamua kwenda kutafuta wanawake wengine na vitu kama hivyo. Lakini wanawake kiukweli, Mungu kawapa moyo wa uvumilivu mkubwa sana ambao wanaume wengi hatuwezi kabisa. Ndio maana umeona Shilole ameisimamisha Shishi Food kwa miaka 7 licha ya changamoto nyingi za mahusiano alizokuwa nazo, lakini ameweza kusimama. Ingekuwa ni mwanaume hapo, ingekuwa Shishi Food haipo wala nini. Mwanaume anahitaji utulivu sana wa akili kuliko kitu chochote ili kuweza kufanya mambo yake, na wanaume wengi sana wanaumia, biashara zinakufa kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu hatuna mioyo ya kuweza kuvumilia baadhi ya vitu, hatuwezi kabisa. Lakini wanawake wanavumilia, ndio walivyoumbwa na Mungu ndo kaumba hivyo. Unajua, tuendelee kumpongeza Shilole kwa miaka 7 ya Shishi Food. Amepambana, ameweza na ataendelea kuweza, kwa sababu na imani kabisa amekuwa amewaonesha njia wadada wengi sana kwa usubutu aliofanya. Ndio maana hata sisi tulimpa nafasi kupitia video yetu ya muziki tangazo ambayo tuliitoa hapo nyuma kidogo, kwa kuhamasisha wale watu wote wenye ndoto kubwa kuweza kujali Afya. Tulipeleka message ya saratani kwa wajasiriamali kama hawa, tukatumia brand name zao zikaonekana kwenye video yetu. Brand name ambayo ilionekana pale ilikuwepo ni ya Mac Juice, ikaonekana Shishi Food pamoja na Jackie Umeme. Hao ni watu ambao walionekana kama wajasiriamali. Pia kulikuwa kuna msanii Alikiba pia alionekana mule ndani, sehemu tu ya kuwafanya kwamba watu waamini kabisa, ili ukitaka kuwa na ndoto kubwa lazima uwekeze kwenye afya pia. So unajua huyo ilikuwa ni story kuhusiana na Shilole. Lakini ukija kwenye story ya pili ambayo tumekuandalia ni story ya Dr. Dre. Dr. Dre bwana ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana huko nchini Marekani na dunia kwa ujumla, lakini hivi katikati ameonekana kutokuwa sawa na aliyekuwa mke wake, na mwisho wa siku wakafikia wameachana. Walivyoachana, jamaa amefanya sherehe kubwa sana. Unadhani kwa sababu gani mshikaji ameamua kufanya sherehe? Na ni watu wangapi ambao wako kwenye mahusiano leo wanatamani hata watoke kwenye mahusiano yao wakaendelee na shughuli zao nyingine? Kwa sababu unajua kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kimoja: mahusiano hayahitaji mazoea. Usimzoee mtu wako, usimzoee hata siku moja. Hiyo itakufanya uendelee kuwepo kwenye mahusiano yako. Ukishamzoea na kumuona wa kawaida ni tatizo. Pia watu hasa wanawake wanatakiwa waendelee kujitahidi kujiupdate, kwa sababu ule mvuto wa kwanza uliomvutia mtu aendelee kuuboresha, aendelee kuboresha. Yani ukishamsogeza mtu karibu, jaribu kumuonesha kuwa wewe ni zaidi ya yule kila siku ya maisha yako, ili kusudi mwanaume asiweze kutoka au kufikiria sehemu nyingine zaidi. Kwa hiyo na imani kabisa kuna watu wengi sana, kuna mahusiano ya kibongo, kuna ndoa nyingi sana watu wanatamani kutoka nje. Na unadhani kwa nini watu wanatamani kutoka nje? Wamezoeana sana, hakuna jipya tena. Na tufanyaje ili kusudi watu waendelee kubaki pale pale? Hebu shusha comment yako hapo chini nisikie mdau wangu wa Thejinnaz, wewe unasemaje? Itakuwa comment ya mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Hebu tuambie hapo, na unatamani tukuongezee kitu gani kupitia platform yetu hii hapa, ili kusudi tuendelee kuwa tunakwenda sawa na tusikuboe, uendelee kubaki hapo na tuongeze watu wengine sana, uwape habari kuwa Thejinnaz ni number 1 platform ambayo iko tayari kukusupport mjasiriamali, iko tayari kukuletea dondoo mbalimbali ambazo zitakuwa zina trendi Tanzania na duniani kwa ujumla, au sio bana? Na story ya tatu ni kuhusiana na hichi ambacho kilitokea ndani ya wiki hii hapa, hizi story za chupa. Unajua chupa zimetrend sana, chupa bwana zimetrend sana na zimepelekea mpaka kuna baadhi ya watu wakiiona chupa wanaona kama ni uhuni. Yani chupa ya Mirinda ikionekana sehemu au kaishika mdada, kuna watu wanasisimka kabisa, wanaona da, hii ni kitu gani? Na baadhi ya wanaume wamejikatia tamaa kabisa, yani anaona kwamba nafasi yake labda kwa mtu wake, kama anaweza mtu akaingiza chupa ya Heineken au akaingiza chupa ya Fanta au chupa ya Mirinda kwenye maumbile yake, mimi maumbile yangu labda ni yako kiwango hichi, kweli naweza nikamudu mtu? Kwa mtu anajikatia tamaa kabisa, anaona kabisa kwamba mimi siwezi tena. Nikwambie kitu wewe mdau wangu au mwanangu, mshikaji wangu, rafiki yangu wa karibu, usikate tamaa, kwa sababu chupa haibembelezi, chupa haina joto, chupa sio binadamu. Umeshaona bana, mwanaume atabaki kuwa mwanaume hata pale akiwa anajiwekea chupa. Yule mwanamke ni sahihi kabisa, alikuwa ana picha ya mwanaume kwenye kichwa chake. So mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Acha kujikatia tamaa, nachokufundisha hichi, acha kujikatia tamaa, jiamini. Sio wanawake wote wako hivyo. Wanawake wazuri wapo, wanawake waliotulia wapo, wanawake ambao hawana michezo hiyo wapo, ambao wamelizika na maisha ya kawaida wapo. So wanawake wamejibrand sehemu tofauti tofauti, ndio maana siku hizi wanawake wa kuolewa ni wachache sana kuliko wale wa kutumika, kwa sababu wengi wamejitengeneza kwenye mazingira ya kutumika, lakini wakishagundua kuwa muda unaenda wanatamani kuolewa, lakini tayari umeshajibrand tofauti. Hebu jaribu kujibrandi kindoa kama unataka ndoa. Kama unataka kuwa slay queen maisha yako, jibrandi kuwa slay queen. Usijibrandi kuwa slay queen baadaye take ndoa, utakuwa unapishana. Kwa hiyo hata maisha ya kawaida, ndoa na vitu vingine kama hivi yanatafutwa, yanahitaji kujibrandi. Na sisi kupitia Thejinnaz platform tuna vipengele vyetu vya branding service na kuna marketing service tunafanyaga, ila tunafanya kwa ajili ya wajasiriamali, sio kwa ajili ya watu kama hao. So lakini hata kuna mahusiano, ukitaka kuolewa, hebu jaribu kujitengeneza kwenye mazingira ya kuolewa. Anza kuifikiria ile ndoa, badilisha mavazi, badilisha jinsi ya kuongea, badilisha vitu vingi kwenye maisha yako, badilisha marafiki. Na imani kabisa mwaka 2020 Huwezi ukaacha kuchumbiwa au mtu kuja kwenu kukuvisha pete. Kinachowaponza watu wengi ni maongezi yao na the way walivyojibrand. Huwezi kujibrand kislay queen afu mtu aje kukuoa. Ukijibrand kislay queen mtu atataka apite, mwisho wa siku ajikatae. Kwa hiyo ni hivyo tu. Hii ni Thejinnaz platform, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu sana kwa mahitaji ya yani kama una bidhaa au huduma unataka kutangaza, unataka ushauri, unataka kitu chochote kinachohusiana na biashara, ila uwe unazalisha bidhaa halisi ya Kitanzania, karibu sana Thejinnaz platform. Mimi ni Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Kama unahitaji namba yangu ya simu tuweze kuwasiliana WhatsApp ni 0653 28 38 90. Karibuni sana na pia nawatakia heri ya mwaka mpya. Asante.